Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo. Mtazamaji, kumetokea vurugu mchana wa leo katika eneo la Kiamaiko, kaunti ndogo ya Mathare, baada ya mtu ambaye alishukiwa kuwa mwizi kupigwa risasi na polisi kutoka kituo cha Huruma. Lakini machafuko yakazuka kutokana na tukio hilo, huku mali ikiharibiwa ikiwemo ofisi ya chifu wa eneo hilo. Mwanahabari wetu Ode Francis alikuwepo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni eneo la Huruma. Makabiliano baina ya wenyeji yanaendelea baada ya kifo cha mmoja wa wakazi eneo hili kuripotiwa.
Yenye imefanyika hapa ni Waoria walikuwa wanagongana pale na polisi, walikuwa wanagongana kwa car wash na garage. Polisi akajaribu kujitetea akapiga mworia mmoja risasi. Waoria wakaingia maandamano, ingawaje maandamano ilisimamishwa, wao wakakuja maandamano.
Inadaiwa kuwa alifariki kwa kupigwa risasi. Hapa vurugu ni baina ya wakazi, huku wakidai kuwa asasi za kiusalama zimezembea eneo hili.
Kitu yenye tunashangaa sisi kama wakaaji tunajitolea kuenda kupigana na raia oria huko chini na afisa wako kwa station. Hii mali yenye imechomeka hapa haijadunga, haijapiga mtu. Vita yenye ilikuwa hapa about askari na oria. Sisi wananchi wa kawaida hatuko kwa hiyo vita. Mali yetu imeharibika, wamepiga magari, wamedunga watu visu.
Barabara ya Outer Ring ikifungwa huku askari wakikabiliana na wakazi maeneo ya Kiamaiko, Huruma, barabara ya Juja, Allsopps pamoja na mzunguko wa Kariobangi. Mshukiwa wa wizi wa pikipiki eneo la Kiamaiko anadaiwa kukabiliana na askari na baadaye kupigwa risasi. Afisi hizi za chifu pia zikateketezwa.
We were unable to contain the situation sababu vijana walikuwa wengi. Tukapanda huko juu. Tulikuwa nafuruka barabara kuchoma vibanda, moto, watu nini nini nini. So mnaona hali vile iko. Kwangu hapo walikuja sikukuwa nimeambia kuna kijana alikuja na mafuta kwa dirisha ya pande hii petroli. Kuna jamaa anaitwa Elisha ndiye alimuo akatupa ndani na akawasha moto.
Mali ya wanabiashara hapa ikiharibiwa.
Sina mengi, lakini kitu hatuna ni askari. Askari hatuna. Hakuna askari. Hakuna askari.
Mkuu wa polisi Adamson Bungei anasema kuwa ameanzisha uchunguzi kufuatia suala hili. Mwili wa mshukiwa upo katika hospitali ya Huruma. Ni mali ya wakazi ambayo imeweza kuharibika katika eneo hili la Kiamaiko. Si maandamano ambayo yameweza kufanyika eneo hili, ila ni usalama na sintofahamu kati ya askari na wenyeji wa eneo hili. Wanalalama kuwa eneo hili limekosa usalama kwa sababu ya askari ambao wako eneo hili. Kutoka maeneo ya Kiamaiko, kaunti ndogo ya Mathare, mimi ni Ode Francis.
Na waziri